Tume ya huduma kwa polisi inaendeleza mchakato wa kuwafanyia ukaguzi wa kimatibabu polisi walioumia katika kutumikia nchi. Ikiongozwa na naibu mwenyekiti wa tume hiyo Alice Otwala, amesema kuwa kuna haja ya kupata idadi kamili ya maafisa hao ili kuwawezesha kuwasaidia kimatibabu.
First, we are assessing those who may be in that situation. That is why the assessment is here. Once we establish that, one is the treatment of it, because we are told by doctors it's treatable. And so as they are treated, they are also given psychosocial support.
Hata hivyo, wameeleza kuwa kwa sasa bima wanaopata polisi bado ingali na changamoto, hivyo basi zoezi hilo litawasaidia pakubwa kuwapa msukumo wahusika ili kuimarisha bima zao.
Insurance is something that continually changes from time to time. Even you, as you go for your insurance cover, it will cover this area and not cover that area. So that is what, as a commission, we are continuously looking into. How do we continue to improve it so that officers may get medical attention wherever they are?
Kwa upande wake, kamishna wa Pwani John Elungata amesema kuwa zoezi hilo limekuja kwa wakati ufaao kutokana na maafisa wengi Pwani wamepata ajali kutokana na uhalifu wa kigaidi pamoja na ajali zinazotokana na wanyamapori.
You know that we have fought terror here. We've also fought wildlife attacks. I'm sure there are quite a number of police officers here who've been bitten by snakes. We also have the sea, and we have our challenges there. And we have quite a lot of activities that call upon the police to go beyond the call of duty. And I think all those who are seated here will tell you that they have been tested a lot of times, severally.
Frederick Kai, K24, Mombasa.